Kwa jina naitwa Lydia Elias Daudi, ni mkazi wa Kahama, Kahama Nyihogo. Mimi ni mamake mkubwa na huyo mtoto anayetangazwa amefufuka, lakini sio kweli. Huyo mtoto wa mdogo wangu hajafa wala hajafufuka, alipotea tu hapa nyumbani uwanjani, alikuwa anacheza na wenzie, ghafla akawa ametoweka toka mwezi wa 5 tarehe 22 saa 7, mtoto ndo hatukumuona. Ikabidi tuendelee kumtafuta hapa mtaani, maana kulikuwa kuna maonyesho yalikuja hapa Kahama, halmashauri ndogo mji wa Kahama. Tukawa tunamtafuta, tumemtafuta mpaka ikafika usiku, ikabidi niende kituo cha polisi. Nikaenda nikasema kwamba nimepotelewa na mtoto toka mchana. Akaniambia unatakiwa ukae masaa 60 ili nitarudi kesho yake, kama atakuwa kuna mtu kamuokota atapeleka kituo cha polisi. Kweli nikarudi nyumbani, nikafika nikalala. Kesho yake tena asubuhi nikaamka nikaenda polisi. Polisi wakasema hawajapokea taarifa yoyote ya kuhusiana na mtoto. Akaniambia endelea kutafuta. Nikaendelea kutafuta. Nikawa nimetangaza na redio moja inaitwa Kueso. Ipo huko kama unaenda Muhongolo. Kwa wamenitangazia na penyewe, nikatangaza msikitini, nikawa naenda natangaza kwenye vituo tu, naacha picha ya mtoto. Atakayemuona atanipigia simu, lakini mafanikio sikupata. Kaa tumezoea hatuna sisi, tukawa tunasema basi kama ni wetu atarudi. Ndio kuna siku tena tumekaa, kuna mtu akawa ameona mtandaoni akawa tupigia simu. Ndio hivyo tukawa tumemtafuta bila mafanikio yoyote. Basi tukasema basi Mungu yupo, kama ni wetu atapatikanaga tu. Ndio kama hivyo tulivyoona kwa huyo mama ameposti, amesema ni mtoto wake, amekatwa ulimi, lakini sio kweli. Huyo mtoto alikatwa ulimi sawa, ila mama yake alimzaa ana kilimi cha hapa chini. Katika kumpeleka hospitali wakawa wamemkatia. Hakumkatia, wamemkatia vibaya, kwa hakuongea mpaka leo. Na huyo mtoto hana miaka 11, mtoto ana miaka 9. Hata tulivyomuona mtoto alitutambua sisi ni wazazi wake halisi. Hata makovu tuliosema ni ya kweli, anafanana na mwanetu, na tulimuona na yeye mwenyewe alitufahamu mtoto, japokuwa hasemi, lakini alitutambua hivyo hivyo kwa hisia zake kwamba huyu ni mama, huyu ni mama mkubwa, na shule alikuwa anasoma na walimu wapo wanamfahamu huyo mtoto, na wenyewe walitoa ushirikiano tulipokuwa tunawahitaji, walikuwa wanatusaidia.
Shule alikuwa anasoma.
Alikuwa anasoma shule gani?
Alikuwa anasoma shule ya walemavu Tabora, shule ya masista. Tuliwapigia pale alivyopotea, mwalimu akasema mtafuteni, si mnajua ikifika miezi 3 mtoto hajaonekana nafasi anapewa mwingine, maana ile ni shule ya ufadhili. Na alifadhiliwa tu, sitoagi ada, sitoi nini, labda tu akija likizo unaambiwa amepungukiwa nini, ndio unamwemelea, lakini ada sitoi wala nini. Walikuwa wamefadhiliwa tu na mtu. Maana sisi tukoga saa nyingine tunapigiwa simu, mnaenda hata Manyasubi mnaambiwa kuna mtoto huku. Tukimsemesha aongee, tukienda tunamkuta sio yeye. Tunarudi. Sasa kweli mji wote wa Kahama wananifahamu, wanamfahamu huyo mtoto. Wasikie kwamba kwenye maredio kwamba kuna mtoto fulani bubu amepotea sijui mwezi wa ngapi. Kweli nisisikie taarifa kweli, hata kama mimi sisikilizaji redio na wengine. Mtoto huyu amepotea mwezi wa 5, hana mwaka, ana miezi kama 8, sijui 7, mwezi wa 5.
Huyu mtoto mama yake mzazi alimzalia hospitali gani?
Alimzalia hospitali ya Tabora Kitete.
Mlihamia huko mwaka gani?
Mimi huku nilikuja zamani, mimi nimeolewa. Kwa mama mtu naye alikuwa anakaa huko kwa baadaye akawa amenifuata huko. Huku kama tulihamia watatu. Dada yetu mwingine alifariki mwezi wa 8. Kwa hiyo nimebaki na huyu huku Kahama. Ila mama mzazi yuko Tabora.
Kwa hiyo mtoto alitoka naye Tabora au alimzalia huko?
Alitoka naye Tabora.
Akiwa ameshakuja kuishi huko au alivyotoka Tabora ndo alikuja kuanza maisha huko na mtoto?
Alikuja kuanza maisha huku na mtoto ni mkubwa tu hivyo hivyo.
Baba wa huyu mtoto yuko wapi?
Baba yake na huyu mtoto kwa kweli hata mimi binafsi simfahamu. Unajua mimba za usichana. Alipewa mimba huko mama yake akamtelekeza mwanaume. Mwanaume alikuwa ni yani tuseme kama mchunga ng'ombe wa mji fulani.
Wa pili yani kutoka pale tulipo sisi kijijini. Kwa alipompa mimba, alipoona ana mimba, akaona na yeye ramani ya kumtunza hiyo mimba hana, ikabidi mwanaume akimbie. Kwa hiyo naye hajawahi tena kurudi kwenye hicho kijiji toka mtoto kazaliwa mpaka akakua. Hajawahi kurudi na wala mtoto hamjui baba yake.
Kwa hiyo mlivyoenda polisi, walivyochukua DNA walichukua ni ya kwenu tu au na familia ile nyingine ambayo na wenyewe wanadai mtoto ni wa kwao?
Hiyo familia nyingine walikuwa wameshachukua. Maana na mtoto mwanzo walikuwa bado yupo kwa yule mama. Ila tulipofika na sisi ikabidi yule mtoto amtoe kwa yule mama, ndo anakaa ustawi wa jamii. Akasema sasa hivi mtoto anatakiwa akae chini ya uongozi wa ustawi wa jamii mpaka majibu yatakapopatikana, mwenye mtoto ni nani ndo ataitwa akabidhiwe mtoto wake. Kabla hawajamuonesha mtoto alimuuliza ana alama gani, akawa anamtaja hivi na hivi, anapenda kufanyaje?
Kwamba yukoje, ana alama gani.
Tukasema anapenda kukaa peke yake, anajitenga peke yake, na akiwa anacheza anapiga kelele mwenyewe tu, wala afu hapendi kucheza na watu, anapenda kucheza mwenyewe. Mtoto wetu tulipewa taarifa na kaka mmoja anaitwa Fundi, alimuona mtandaoni, akawa ametupigia simu akasema kama mna simu kubwa ingieni mtandaoni, nimeona kama mwanao. Ndio tukawa tumeingia mtandaoni kwenye saa 5, ndio kufungua simu YouTube tukamuona huyo mtoto. Kumsogeza karibu, kweli ni mwanetu. Ndio kesho yake asubuhi tukawa tumeamka tukaenda polisi. Polisi tukaenda kuonana na RPC. Akanisaidia, ndo akawa amepiga simu Geita, akasema kuna wamama wamepatikana tena wanadai na yeye pia ni mtoto wao, akasema basi waje Geita. Ndio tukawa tumeenda Geita kuonana tena na RPC, lakini hatukupata bahati ya kuongea naye RPC mwenyewe. Tulionana na msaidizi wake. Msaidizi wake akawa ametupeleka kwa afisa polisi mpelelezi, ndio akawa ametusaidia naye huyo baba. Tukawa tumemuelezea pale, na yeye ndo akawa amepigia tena polisi wa Masumbwe. Ndo akasemaje, basi wanatakiwa waje Masumbwe, kuna madokta wamekuja, waje wachukue DNA ya mama na mdogo wake na huyo mtoto. Ndo tukawa tumeenda tena Masumbwe. Tumekaa kama siku mbili pale. Siku ya pili ndo tukaonyeshwa mtoto. Mama kweli akachukuliwa damu na mdogo wake akachukuliwa damu. Mdogo wake ni huyo mvulana Ibrahimu Kiwemba Kinyama. Ndo akawa amechukuliwa damu. Mpaka hapa sasa hivi ndo tuko tunasubiri majibu ya DNA mpaka atakapotoka. Na sisi hapa tulipo hatuwezi kudanganya serikali kwamba yule mtoto sio wa kwetu.
Twende.
Yule mtoto ni wa mdogo wangu kabisa. Hata jamii nyingine inamfahamu yule mtoto. Hapa nilipozungukwa na watu wote wanamfahamu huyu mtoto, wanajua ni mtoto wa mdogo wangu.
Sogeni, tokeni.
Hatuwezi kudanganya serikali. Tumezunguka pengi mpaka kufika Masumbwe kumuona mtoto, ni yeye kweli ni mtoto wa mdogo wangu. Hatuwezi kuidanganya serikali. Serikali tunaomba tusaidie sana. Tusaidie kabisa, tuko chini ya miguu yenu, tunaomba mtusaidie tumpate mtoto aende shule.
Kwa majina naitwa Rajabu Ramadhani, kwa jina maarufu Nyaga.
Tuambie baba, wewe ulikuwa unamfahamuje yule mtoto kabla hajapotea?
Yule mtoto kumfahamu kwangu, kwa sababu nimekaa naye muda mrefu, takriban ya miaka 4 3 hivi bila kukosea au zaidi ya hapo. Sawa. Yule mtoto na nilikuwa nakaa naye mimi mwenyewe hapa hapa. Sawa. Tofauti na mama yake. Mama yake yeye mara nyingi anakuwa ni mtu wa safari. Kwa hiyo mtoto alikuwa ameachiwa nani, dada mtu. Kwa hiyo dada mtu mimi ndio mke wangu. Sawa. Kwa hiyo mtoto ndio nakuwa naye. Utata ulipoanza kutokea kwa huyo mtoto, mara ya kwanza alipotea. Sawa. Baada mara ya kwanza kupotea, akaja kuonekana saa 4 usiku peke yake akarudi. Tumetafuta tukachoka, tukaamua tulale. Tumeingia ndani tu, mida huyu hapa anagonga geti. Kuja kumuuliza kwa ishara ishara, akasema alikuwa nyumba jirani. Kauliza, mbona majirani tumeuliza mtoto hajapatikana? Ukasema hamjamuona. Tukawa tumeliacha hilo. Tumekaa kama siku 2 hivi. Mtoto tena alikuwa amekuja, kuna huyu ngamia huyu. Mtoto wenzie wote wameenda kwenye mangamia. Tukashangaa mtoto naye hayupo. Tukajua labda ameenda huko. Tafuta tafuta na wewe huko. Ikawa ndio ni Haonekani jumla sasa mtoto. Naona. Tafuta tukawa tunasikia mara yuko Lumambo, mara kuna baba mmoja hapa alikuja wakaongea ongea naye hapa wakaondoka naye akaenda anawafuata. Tafuta sasa tukawa tunasikia mara Lumambo, saa ingine mara tunaambiwa Manzese kule njia panda. Ndo mara ya mwisho kuambiwa hivi alikuwa Manzese.
Ana muda gani tangu amepotea?
Hiyo sasa hivi itakuwa kama mwezi wa tano, itakuwa kama mwezi wa tano kutoka amepotea. Ndio tukawa hivyo, na kucheza kwake ni hapa, na ukitoka hapo kwenye mwembe pale, na anaga grupu grupu sana kusema anacheza cheza sana na wenzie. Ye mara nyingi anapenda kujitenga tenga. Hizo taarifa mimi ni baada ya kupigiwa simu, kwanza akapigiwa mama yake mzazi na jirani mmoja, alikuwaga yuko jirani pale nyumba ile kwanza kama mara ya kwanza. Sawa, kampigia huyu mama akamwambia mtoto wako muangalie YouTube, na sisi akatupigia usiku. Sasa kwa nimelala, kapiga usiku, tukafungua kwa YouTube hivi kumwangalia ni yeye, nikakafahamu.
Labda hapo hapo, labda wameamua tu kutoka wote hivi basi,
Ndio kwanza kuangalia, kaambiaje, pita polisi moja kwa moja, si taarifa tulishazitoaga, pita mkaripoti, mtoto anaonekana YouTube ni yeye.
takuwa na sehemu tatoka.
Sasa amekufa lini wakati mtoto alipotea tu, na akiwa kama ni bubu aongeagi? Wanasema amekatwa ulimi, amekatwa ulimi, wakati mtoto yule alikuwa bubu.
Na sisi tulifanya taratibu zote za msingi, kwa tunasubiri majibu ya DNA kwa mkemia, na yeye hiyo analijua.
Oh.
Huyu mtoto tumpeleka ustawi wa jamii, japo ilikuwa ugomvi mkubwa kwa yule mama kule, tumemtoa kwa yule mama kule, tumpeleka ustawi wa jamii, tukasubiri majibu haya sasa.
Mhm. Ah, mhm. Ah.
Lakini japo mtoto kwa kweli kwa kule sijui kwa sababu ametambua ndugu yake alipokuwa anacheza, kuna watu walikuwa wanacheza nao na nini. Sasa DNA itatuongoza ni kitu gani kilichojiri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.